Lakini mkikaa nje ya ushirika, nina uhakika 100% hayuko mkulima anayeweza kuihudumia zao la parachichi kutoka kwenye udogo ikiwa kwenye mche mpaka kwenye kuzaa kwa pesa yake, si ndio hivyo? Si ndio kweli? Lakini mkiwa kwenye ushirika, serikali manake ya kwetu ya wilaya na mkoa kupitia wizara tutaweka utaratibu maalum kupata mbolea hivyo viuatilifu kwa muda wote, kwa sababu tunategemea mwisho wa siku tutakusanya sesi toka kwenu. Msijidanganye wakulima ambao nje ya ushirika mkahisi mtaweza kumudu zao parachichi. Mtalalamika kila siku na ndio mtakutana na hao sasa. Kule Mtwara anaita Kangomba, sijui huko anaitweje huko, ambaye ananunua parachichi yako ikiwa kwenye stage ya ua bila kujua utavuna kiasi gani. Mnakubaliana wenyewe huko kimya kimya, mwisho wa siku parachichi bei imeshuka, mmeuza shilingi 500 kwa kilo, yule anachukua yote 500 yeye. Uongo kweli? Alafu kila mwisho wa siku mnailaumu serikali. Lakini mkikaa kwenye ushirika, na mkuu wa wilaya yuko hapa ataisimamia hilo jambo, mjiunge kwenye ushirika, kila kitu kitajulikana pale, na mabenki tutayalazimisha mabenki yetu. Benki ya kilimo ipo na benki ya ushirika imeshaanzishwa, si nyinyi mashahidi? Ilizinduliwa Dodoma. Unajua lengo lake ni nini? Ni kusaidia wakulima mupate mikopo kwa masharti nafuu ili muweze kuhudumia mazao yenu. Sasa nje ya ushirika huwezi kuyapata hayo, na mkijua ushirika automatic hao wanaochumbia hii mikorosho wataondoka, sababu benki itakukopesha hela ya pembejeo, mbolea na vitu vyote, lakini itaweza kukupa hata advance kama bana, tunategemea bei ya parachichi inaweza kawa shilingi 800, sisi tutakupa shilingi 400 ni advance, ili upeleke mtoto wako shule, kama una mgonjwa ukamtibu. Na sijui unanielewa? Hiyo ndio maana serikali kuingiza kwenye ushirika. Bila ushirika hamwezi kupata tija na kuona faida.
Hatuwezi kupewa viuatilifu bila kujua takwimu za wakulima, haiwezekani. Ukubwa wa shamba, ekari ngapi, miche mikubwa ni kiasi gani, midogo ni kiasi gani, lazima tujue kitu. Lakini hiyo inaenda mpaka kwenye mbolea, sio viuatilifu tu. Si mmeongea hapo mnatakiwa mbolea? Si mnajua serikali inatoa mbolea ruzuku, na wengine mmeshajisajili kwenye mfumo, si ndio? Kwa hiyo zitumike takwimu za kwenye mfumo wa mbolea na takwimu mpya tutakayoingiza kwa wakulima wa parachichi, tupate takwimu halisi. Hilo linawezekana. Mheshimiwa Rais anaongea kila wakati kwenye vikao mbalimbali, na mmesikia juzi kwenye kikao cha East Africa viongozi walikuwa wanaongea wote, walipongeza kwamba nchi ya Tanzania sasa hivi ndio inaongoza kwa uzalishaji kwa uuzaji wa vyakula vya mazao, na niliongea rais pale. Kwa hiyo tujipigie makofi na watu wakulima wa Rungwe tumechangia pia. Kwa nchi iko aware, mwenye nchi anajua ambaye ndio Mheshimiwa Rais na ndio mwenyekiti wa chama chetu. Kwa ni sisi tunajirudisha nyuma. Ndio maana nikasema kikao hiki kimechelewa kuanza, lakini kina mambo mazuri mbele. Mambo mazuri ndio haya. Kwa myafanyie kazi mara moja, serikali sikivu, mtapata ruzuku tu, hapana tatizo lolote. Tutawasiliana mkuu wa mkoa alipeleke mara moja, niandikie taarifa na mimi nitasimamia kama mwenye ilani ili jambo litokee haraka.